Lakini la pili ni kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo wamenieleza kwamba zinakwaza katika kuzalisha kiwango kikubwa kwa muda mfupi. Moja ni changamoto ya ukame. Lakini jambo hili kwa kweli limenisikitisha sana, kwa sababu eneo hili mbali ya kwamba ni kubwa na lina rutuba nzuri, lakini limebahatika kuwa na maji ya kutosha. Mto Ruvuma hapa upo karibu, lakini kikubwa zaidi kuna bwawa ambalo liko kwa muda miaka mingi pale, ambapo zamani pale kulikuwa kuna hata mitambo kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa njia ya maji. Kwa hiyo bwawa lile, yale maji yanapotea, wakati maji yale yangeweza kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na tukaweza kuzalisha pengine zaidi ya hata haya malengo ambayo tunazungumzia sasa hivi. Kwa maelekezo yangu ni kwamba namwelekeza CGP kuhakikisha kwamba analeta wataalamu haraka hapa kuja kufanya tathmini ili tuweze kutumia maji yaliyopo pale katika bwawa. Kwanza tujue tuwe na mchanganuo halisi juu ya utaratibu gani ambao wa kitaalamu utatumika, unapaswa utumike, ikiwemo kuzalisha, kurudisha ile kufanya ukarabati ama kufanya replacement ya baadhi ya mitambo ya umeme, lakini pia kuandaa vile vile mpango wa umwagiliaji maji kwa ajili ya eneo hili la Kitai, na mpango huo utakapokuwa umekamilika tuweze kuangalia jinsi ambavyo tutafanya kupata fedha za kuweza kutumika kuendesha mtambo huo na baada yake kuweza kutumia sasa utaratibu wa umwagiliaji maji badala ya kutegemea mvua za misimu.